Mara baada ya mchezo kati ya Azam na timu ya Yanga kuchezwa hapa visiwani Zanzibar ndani ya viwanja vya Amaan Stadium kwenye kombe la Mapinduzi Cup, mchezo huo umekwisha na timu ya Azam imefanikiwa kufuzu kwenye penalty na kuifunga timu ya Yanga. Huyu hapa ni afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli, amezungumzia mchezo huo na anasema hadhani kama mashabiki wa Yanga watakuwa wameondoka wakiwa vichwa chini.
Sasa ni kama wameondoka vichwa chini. Wana Yanga ni watu ambao wanajua mpira. Watu wanaojua mpira wana matokeo kama haya huwa wanapiga makofi, wanasonga mbele. Kwa hiyo nataka kuwasingizia kwamba wameondoka vichwa chini. Si hawa hapa wanatembea, unaona kabisa wako fresh.
Zika wengi wao tunawahoji hapa hawajaridhika.
Usirizike na matokeo ya mpira. Basi wewe sio mwana michezo. Umesikia? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa? Hakuna, yani matokeo yanapotokea unasononeka tu kwamba tungeshinda ingekuwa bora, lakini useme siriziki na matokeo. Unawezaje kuacha kurizika? Maswali yenu huwa yanawamislidi mashabiki mara nyingi. Lakini siamini kama kuna shabiki ambaye anasema eti sijarizika sijui nini na nini. Matokeo ya mpira ndo haya. Kila anayekuja uwanjani lazima ajue kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare. Na katika michezo kama hii ya mtoano, maana yake unajua kabisa kwamba hapa kwa namna yoyote ile mmoja lazima aondoke. Sisi tumejiandaa na wenzetu wamejiandaa. Kwa hiyo iko hivyo.
Hizi ni ripoti za michezo hapa Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi Cup. Mimi naitwa Said Hamis.